Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Watanzania wanaendelea kusafiri bure kabisa akiwa wanatoa hoja zao na kujenga taifa lao kwenye kipindi chetu cha Minibuzz Toa Hoja. Kama unavyoona bibi, tumeingia msimu au kama ni kusema mechi yetu ya kimichezo kidogo, niseme nusu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tunafuatilia ligi ya mpira wa Vodacom?
Kwa kweli sio mfuatiliaji wa mpira. Unafuatilia Vodacom Premier League, useme au ligi kuu inayodhaminiwa na Vodacom?
Hata nikisema unafuatilia mpira wa ligi ya Vodacom ni sawa tu.
Oh, okay.
Yeah.
Tunachojaribu kuangalia ni upenzi wa Tanzania kwenye ligi kuu ya taifa hii ambayo inadhaminiwa na kampuni ya mawasiliano ya Vodacom. Je, Watanzania tunaifuatilia vipi? Tunaionaje? Tunajua wachezaji, soka ya ligi kuu inayodhaminiwa na Vodacom tunaionaje? Changamoto katika ligi kuu zikoje na tufanye nini? Anawashauri nini kampuni ya Vodacom ili iweze kuinua ligi kuu ili iwe na mvuto kama ligi zingine za nje?
Mwaka jana hiyo.
Yeah.
Mwanangu.
Yeah.
Nakwenda.
Na mwaka jana mjachukua nyie, si ndio tumechukua?
Nimetolea mfano. Jamaa, sijasema nimechukua kombe. Nimetolea mfano kwamba mwaka jana hiyo jamaa alipiga hapa.
Sasa mimi naongelea ligi kuu, unaanza kuambia Watanzania mwaka jana.
Akapiga.
Unamaanisha nini?
Si ndio hiyo ya Vodacom?
Lakini tulichukua Yanga, ujue tu hiyo. Usitaki ku misplace watu.
Asiyekubali kushinda mara nyingi si mshindani.
Wewe ndio ukubali kushindwa.
Mimi nimeshakubali lakini sijataja kama Simba ilichukua.
Okay. Basi kama umekubali sasa niko salama.
Eh? Umeona eh?
Ni radhi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia changamoto za ligi kuu. Kitu gani kifanywe ili ligi kuu iwe inavutia kama ligi ya Barclays Premier League inavyopendwa Uingereza. Mama, unafuatilia mpira wewe?
Kidogo, sio sana.
Kidogo. Ligi ya Uingereza?
Hapana kabisa.
Umesikia sikia majina gani ya timu za nje huko? Nitajie timu mbili unazozisikia sikia, hata unaziona jezi watoto wako wanavaa wajukuu. Timu mbili tu unazozisikia, unazoziona, sijui nini mchezaji. Timu mbili tu za Uingereza.
Ni Barcelona
Safi, hiyo ya Spain lakini sio mbaya.
na hii kocha wao nani huyu Mourinho na
Mourinho, Real Madrid.
Real Madrid.
Mama mpaka anamjua Mourinho.
Safi, safi. Safi. Sasa nitajie kocha mmoja wa Tanzania, timu yoyote ya Tanzania. Kocha mmoja tu.
Kwa Tanzania.
Wa ligi kuu. Nitajie timu moja ya ligi kuu ambayo sio Yanga na Simba, sababu hizo najua mnazijua.
Azam.
Azam, very good. Brother, kwa ujumla ukitathmini mitazamo ya Watanzania juu ya hii swala la ligi kuu, ni ligi ambayo tunaifuatilia, tunaipenda kwa sababu wanasema ligi kuu ndio inajenga timu ya taifa, ndio inainua viwango, yani ligi kuu ndio kivutio kwa sababu inachezwa mwaka mzima. Wewe unaonaje?
Mimi navyoona kweli watu wanaipenda kwa sababu mashabiki ni wengi sana na wanafuatilia.
Wadhamini kama Vodacom wazidi kuboresha iwe na changamoto zaidi, kama watu waipende kama timu za Ulaya. Sasa hizi ukienda kuangalia watu changamoto kwa sana ile hamna sana. Kwa sababu gani? Maana sasa hizi Simba na Yanga, kila ukienda Simba Yanga Simba Yanga. Kwa hiyo ule mvuto ule watu wanakopa wanachoka nazo na hizo timu mbili.
Lakini Azam wapo, Coastal Union wamepanda sasa hivi, watu wa Tanga hao.
Ndio
Ruvu Shooting Star wapo.
yani sasa hizi kidogo ambapo tunaweza kusema Azam wanaleta changamoto, yani upinzani unaonekana. Unaona bwana. Kwa hiyo cha msingi zaidi yani kama viongozi wetu wazidi kuviboresha hizi timu za mikoani nazo zizidi ziwe kama Azam na timu zingine.
Wewe unafuatilia mwenyewe timu hii ya ligi hii, ligi kuu.
Hii timu, hii ligi nafuatilia lakini sio sana.
Hii ligi kuu eh.
Kwa nini hapo tu? Kwa nini watu wanaijua ligi ya nani ya ikifika msimu wa UEFA? Yaani kuna watu nyumbani hawaonekani. UEFA Manchester wanacheza, wanatoka na Barcelona imecheza, sijui Messi anaumwa, watu wanaumwa na wao huku. Yaani utafikiri wako kule. Lakini ligi yetu ya nyumbani wazao ambao Vodacom anatoa hela, tunaona kwamba kwa nini unadhani?
Hiyo naweza kusema watu wanakupa na upenzi sana wenzetu wa Ulaya kutokana na wenzetu wanajua kuliko ni sisi. Kwa hiyo watu wanakupa wanavutiwa sana na wale wachezaji wa nje kuliko ni kama hapa kina Bobani, akina Kanani, sio hao wanaona kama watu wa kawaida, lakini wale wa nje wanakupa wanavutiwa sana.
Kwa hiyo tukiangalia nchi za Ulaya zinavyocheza ule mpira, tukiangalia nchi za Tanzania mpira wanaocheza, tunaona huku Tanzania hamna kitu ambacho sisi tuna Tanzania tunaweza tukakifuatilia tukafurahika nacho katika kuangalia. Umesikia? Ndio maana tunapenda Ulaya.
Labda naishauri serikali, viongozi, kwa sababu wao pia ni Watanzania, ni Watanzania kama sisi. Kwa hiyo wanajua kabisa ni kwa sababu gani Watanzania wengi wanakuwa hawapendi mpira wa hapa Tanzania, tofauti na kwa sababu yani ukiangalia tu kwa hali ya kawaida Watanzania wengi wanapenda sana mipira ya nje. Ikifika kama hivyo, labda leo labda wanacheza sijui labda Liverpool na Manchester, watu hawalali ndani, wanatoka tunaenda kwenye mpira hata mpaka saa 6 za usiku.
No.
Lakini kama ni mpira wa hapa nje, labda Labda wanacheza labda Simba na Yanga, mtu anaweza asiende, lakini kwa mfano labda wanacheza Simba labda na timu nyingine ya huko nje, labda na Ghana, watu wanakuwa ni wengi. Kwa
Simba na Ghana eh? Kweli kweli ufuatilii mpira.
Mbona kainua hapo anasema anafuatilia mpira
Simba na Ghana.
No, Taifa Stars labda na Ghana, ehe.
Okay. Kuna kipengele ambacho tunaita Zama Ndani ambacho kina dhumuni ya kuingia ndani zaidi ya mada unayojadili na kujaribu kupata undani. Hebu tutane na kusema Vodacom wana sponsor Premier League kwa sababu na ni wadau wakubwa sana kuiwezesha soka ya club ya Tanzania. Tumsikie huyu ni afisa mawasiliano au masuala ya nje ya Vodacom akituambia wao kama Vodacom wanahusika vipi kwenye mpira wa Tanzania, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Uhusiano wa Vodacom na mpira wa miguu ni wa miaka mingi. Tunaweza tukasema kwamba unafukuzana na umri wa kampuni ya Vodacom tangu ilipoanzishwa miaka takriban 11 12 nyuma huko. Na uhusiano wetu ni katika kutoa mchango wetu katika maendeleo ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Kama unavyojua, mpira wa miguu ndio mpira unaoongozwa kwa kupendwa, sio Tanzania tu, bali ni mpira unaoongozwa kwa kupendwa duniani kote. Bila shaka kinahitaji nguvu ya wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba yale mapenzi ya Watanzania yanafikiwa na Watanzania wanafurahia kile ambacho wanakipenda. Kwa maana hiyo basi, sisi kama Vodacom tuliingia katika kuomba kudhamini mpira wa miguu tukianzia na ligi kuu. Ligi kuu ndio taswira ya mpira wa miguu katika nchi yoyote ile. Na unapokuwa na ligi kuu nzuri yenye ushindani, inayovutia wachezaji wa ndani na wa nje ya nchi, inayovutia mashabiki kufika uwanjani kuangalia, kwa hivyo hapo tunasema kwamba mpira wa miguu lazima utaendelea, na mpira wa miguu utatumika kama kielelezo cha sura ya taifa. Mpira wa miguu utatumika kama kuinadi nchi mahali kokote kule duniani. Kwa hivyo hayo ndio mahusiano yetu. Tumekuwa wadhamini kwa takriban mwaka wa 6 sasa wa ligi kuu, kwa maana ya kwamba Vodacom Premier League, na tunataka tufike mahali kwamba tuwe tuna mpira wa miguu, tuwe tuna ligi ambayo ukiangalia SuperSport, mtu ukimalizika mpira wa Manchester United na Chelsea anasema sasa nikaangalie mpira wa Yanga na Prisons. Tumeanza na kiwango pengine kwa wakati huo kilikuwa kinaweza kaonekana kwamba ni kingi, lakini bado kilikuwa kikidhi changamoto kadhaa wa kadhaa. Kiwango kimekuwa kimeongezeka. Sasa hivi tunapozungumza uwekezaji wa mpira wa miguu katika msimu huu unaomalizika mwezi huu ni takriban ni bilioni 1 na bilioni 1.4 kitu kama hicho. Tumewekeza katika mpira wa miguu. Na kuongezeka kwa fedha maana yake ni nini? Ni kupunguza changamoto ambazo zimejitokeza katika miaka ya nyuma. Kwa hivyo haya yote tukiendelea kuya maintain na kuyaboresha, ndani ya miaka miwili mitatu tunazungumza ligi ambayo sina shaka tutakuwa tuna wachezaji kutoka Uarabuni wanaokuja kucheza VPL, wachezaji kutoka Uingereza wanaokuja kucheza VPL, kwa sababu kuna umakini na kuna uwekezaji ambao kila mtu anaweza akauona katika mustakabali wa soka ya Tanzania.
Tumerudi, tumetoka kumwona manager mwakilishi wa masuala ya nje au external affairs manager ni idara pia, anafuatilia masuala ya michezo na shughuli zote za Vodacom na jamii, na tumemsikia pale akisema bwana Vodacom ipo mwaka huu msimu unaisha na wametoa karibu bilioni 1.4 kwenye mpira.
kwenye mpira. Na naona jitahidi, wana miaka 6 tangu wameanza eh?
Sio sita, wameanza toka miaka zaidi ya sita. Hii ni ndio Vodacom Premier League, miaka mingi ligi imekuwa ikidhaminiwa na Vodacom. Kwa hiyo tupate sasa kwa wananchi wenyewe wafanyiwe nini ili ligi hii kuu iwe inavutia katika suluhisho. Brother kwenye
Na Vodacom waendelee kudhamini.
Cha kufanya ni kwamba ligi isiendeshwe kisiasa zaidi, kwa sababu utakuta hata ligi yetu hii wanapanga ratiba alafu inavunjwa, aidha kwa kutofuata shughuli kwamba siku fulani kutakuwa na shughuli fulani.
naam.
Kwa hiyo tusipange ligi yetu ikaangukia siku fulani, na tunapopanga ligi tusibadilishe kwa aidha kwa matakwa kwamba Simba na Yanga labda wako sehemu fulani na huku tunabadilisha timu haitacheza. Tuna wachezaji 25 tunaowasajili ligi kuu. Kwa hiyo kama tunasajili basi wachezaji wote tuwaone wachezaji, sio kucheza kusema mchezaji huyu fulani hayupo basi hatutafanya hivi, fulani wako Taifa Star basi hatufanyi hivi. Ligi zote za Uingereza hakuna ligi ambayo inaahirishwa kwenye siku moja wala nyingine. Siku iliyopangwa ndio itachezwa hiyo. Hata kama kuna tukio la kifo, watavaa vitambaa vyeusi, wataingia kucheza mpira.
Yeah.
Lakini kwetu huku imekuwa kama ni ligi ya siasa. Yaani waliomo ni watawala ambao wengine wametoka kwenye siasa mbalimbali. Sasa wanaiendesha kisiasa zaidi. Mimi ningeomba kwamba siasa itoke twende kimichezo sasa.
Unadhani ligi kuu inaweza kafika viwango vya juu ukiangalia soka la Tanzania?
Kwa kuboresha kuanzia serikali, na serikali labda ijitahidi kwamba kuanzia kwenye mashule ya msingi michezo irudi kama ilivyokuwa zamani. Zamani tulikuwa na wachezaji wazuri sana.
ambao walikuwa wanaanzia shuleni na kufuatilia afya za wachezaji. Kwa mfano unaweza kukuta mchezaji anaweza kucheza vizuri, lakini kulingana na afya aratibiwi. Ipo michezo ambayo tunakuta kwa michanga. Michanga unakuta michezo wachezaji wengi ni wavuta bangi. Sasa unajenga taifa gani?
Na hapa na
Unakuta kabisa watu wamekaa pembeni, polisi wapo wanaangalia mpira huku watu wanavuta bangi. Mimi nimeshaviona vilabu vingi mpaka Mbagala huku tunakoishi. Kwa kweli sio michezo ambayo tunataka kuendeleza sisi.
Okay.
Kama ni Watanzania tunataka michezo iendelee na Vodacom iwe nzuri, ni lazima kwanza tuboreshe kuanzia chini huku tuliko na kuratibu afya za wachezaji wetu.
Kwa hiyo nadhani Vodacom anahitaji aweze kudhamini kwenye viklabu vitimu vidogodogo hata vya wachezaji vya watoto na kwenye mashule.
Wanatakiwa kudhamini.
Sio kuchukua wachezaji wakubwa tu kuja kuwapanga panga. Unaanza kuandaa kitu chote kinaandaliwa kuanzia chini, wanavyozidi kuendelea kukua ndani ya mpira wanakuwa wachezaji wazuri zaidi.
Naam.
Na sisi tunapenda vile vile.
Wadhamini wawe wengi na washabiki wawe wengi.
Wewe sasa unakubali, inabidi uwe mshabiki na wewe.
Ndiyo, nitakubali.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kipindi cha Minibuzz. Route inaendelea, tunazidi kukaribia tunapoelekea na watu waendelea na shughuli zao, lakini uzuri ni kwamba wakiwa hapa kwenye sebule ya Tanzania wanaweza kujadili masuala yao kwa furaha kabisa. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili, ndio maana nilisema mwanzo nusu ya kwanza half time, tukirudi mada ya pili inaanza.